Pastor, Nimekuja.
Yes. Aha.
Hii nimewatembelea huyu rafiki yangu. Sasa nilitembea, tumesikia mvumi yako venye inaendelea, lakini tumeona iko sawa.
Thank you Jesus.
Sasa tumeona venye alikuwa amegonjeka, amekuja kafariki.
Thank you, Jesus. Amefariki siku gani?
Amefariki juzi.
Juzi.
Sasa unajua amegonjeka.
Mbona mkumpeleka mochari?
Sasa tulisikia uvumi ya maombi hiyo, tulisikia venye huyu anafanya miujiza.
Thank you Jesus.
Tulitaka kwamba ifanyike.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Aha.
Sasa tuliona uvumi itasaidia.
Thank you, Jesus.
Sasa ndio tumesema kama utasaidia usaidie. Sasa hatuna namna yoyote.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Ndugu yangu tu anaitwa Steven.
Anaitwa Steven. Na unaitwa nani?
Yangu naitwa Okello.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Napenda imani yako. Napenda jinsi unavyomwaminia Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Na najua Mwenyezi Mungu ataweza kumuinua na ataweza kumfufua kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu. Kabla tujaenda mbali, cameraman kuja uweze kumulika. Kabla tujaenda mbali, napenda tuweze kuomba. Yeah. So, mighty everlasting Father, we come before you this afternoon because we know you have powers, because we know you are very great, my Father. We do believe in you, we do trust in you, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You raised Lazarus, my Father. You raised Lazarus, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for everything, my Father. Because we know if today we pray, my Father, you are going to raise him, my Father. You are going to raise him, my God. You are going to raise him, my Father. You are going to raise him, my God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for everything. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Na nikuulize, umeokoka?
Nimeokoka hata nami.
Umeokoka? Asante Bwana. Na unaamini rafiki yako hapa anaweza fufuka?
Naamini.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Na ako na miaka ngapi?
Miaka naenda karibu 38.
38. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Naamini ya kwamba leo ataweza kupona. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, ni wewe Bwana. So ninyi mliweka hizi kwa mapua?
Sasa ilikuwa imezidi sasa. Sasa tukaona damu inamtoka kila kitu. Sasa tukaona hakuna njia ingine.
Oh, nashukuru, nashukuru, naelewa. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Father, Father. Thank you Father. Kama nishikie hii Biblia. Kama nishikie Biblia. Thank you Jesus, thank you Lord. Unaweza tu kuja umni vizuri. Thank you Jesus. Yeah. Thank you Jesus. So, nataka tuweze kuomba, nataka uweze kuamini ya kwamba rafiki yako leo ataweza kufufuliwa. Mimi kwa kusema kweli sijaifufua mtu, lakini leo Mwenyezi Mungu atamfufua, Atatenda.
atatenda.
Na nashukuru pia kwa kunipigia simu na kuniaminia kuwa atapona. Napenda imani kama yako. Napenda hiyo imani kwa sababu
hata mimi nimefurahi Pastor.
So ukisoma ile kitabu cha ukisoma ile story ya Lazarus, dada yake walikuwa na imani na wakasema wacha waende waite Yesu akuje afanye mambo yake. Ujua walikuwa na imani. Walikuwa na imani. Unaona? So mimi nashukuru imani yako ni kama dada ya Lazarus. Na nashukuru sana na Mwenyezi Mungu akuonekanie. Mwenyezi Mungu akuonekanie na najua mambo yote yatakuwa sawa. Unaweza niambia story yake kidogo kabla tujenge kwa maombi ili Mungu aweze kufanya jambo.
Sasa unajua yeye pia amejaribu kwa njia mingi, ameenda kwa mahospitali. Sasa unajua kwa mapati imekuwa ni haba kwake. Sasa unajua pia sisi na shughuli, huwezi tembelea saa yote, tunatembea huku na huku, tembea na huku.
Unajua pia uko na kazi yako.
Juu pia unashughulikia kwako sasa. Sasa amegonjeka, ilianza tu kama mchezo, sasa ikakuwa kitu sasa Imezidi sasa.
Imezidi. So alikuwa tu hali yake tu mzuri tu hali yake.
Hali yake ilikuwa tu mzuri.
Nashukuru, nashukuru. Sasa so leo nataka tumuombee. Nataka tumuombee na najua Mwenyezi Mungu anaenda kufanya jambo. Na Mwenyezi Mungu ako hapa anatusikiza. So join me in prayers.
Okay.
Join me in prayers. Cameraman, come too closer.
Thank you, Father. Thank you for everything, my Father. We do trust in you, my Father. We do believe in you, my God. You raised Lazarus, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for everything, my Father. Thank you, Jesus, my Lord. Thank you, Jesus, my Father. We trust in you, my God. We believe in you, my Father. May you be able to raise him, my Father. Raise him, my God. Raise him, my Father. Raise him, my God. We believe in you, my God. Raise him, Jesus. Thank you, Jesus. We do trust in you, we believe in you, my Father. Please raise him, my God. We believe in you, my Father. You raised Lazarus from the grave, my Father. You have also raised, my Father. Please be able to heal him, my Father. Heal him, my God. Heal him, my Father. Heal him, my God. Heal him, my Father. Heal him, my God. Heal him, my Father. We do trust in you, my God. We do trust in you, my Father. We do trust in you, my God. God, I'm going to use your holy peace, my Father. I'm going to use this kitambaa, my Father, because we do trust in you, my God. Raise him, Father. Raise him, God. Raise him, Father. Raise him, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for everything, my Father. Thank you, Jesus, for everything, my Lord. Thank you, Jesus, for everything, my Father. Thank you, Jesus, for everything, my God. We do believe in you, my Father. Blood of Jesus, praise him. Blood of Jesus, my Father. Blood of Jesus, my Father. Blood of Jesus, my God. Blood of Jesus, my Father. Thank you, Jesus, my Father. I can feel your presence in here, my Father. I can feel your presence in here, my Father. I can feel your presence in here, my God. I can feel your presence in here, my Father. I can feel your presence in here, my God. Thank you, Jesus. Thank you for everything, my Lord. Thank you, Jesus. I do believe in you. I do trust in you, my God. I do believe in you, my Father. Thank you, Jesus. Tuweze kuomba pamoja. Mighty everlasting Father, we do come in you in your presence, my Father, because we believe in you, my God. We trust in you, my Father. We believe in you, my Father, for everything you are doing in our life, my God. Raise this man, my Father. Raise him, my God. Raise him, my Father, because we believe in you, my God. You are powerful, my Father. You are powerful, my Lord. You are powerful, my Father. You are powerful, my Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for everything. We do trust in you. We do believe in you, my God. Mtolee hizi vitu, mtolee hizi vitu. Mtolee kwa mapua.
Sasa hapo asifocus. Toa.
Mtolee tu, toa tu, toa tu, toa tu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus, thank you, my
Pastor, kweli Mungu anatenda miujiza.
Jesus. Thank you, Jesus.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tunashukuru, tunashukuru hapo.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hiyo ni miujiza kweli.
Unaona vile Mungu anafanya kazi yake.
Kweli tumeamini.
Unaona vile Mungu anafanya kazi yake.
Tumeamini, tumeamini.
Unaona vile Mungu anafanya kazi.
Kweli kweli.
Asante Mungu, asante Mungu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Unajisikia aje? Unajisikia aje?
Mungu amefanya mambo.
Akimaliza muweze kumpatia chakula, sababu najua saa yako na njaa. Umesema jina yake alikuwa nani?
Anaitwa Steven.
Steven. Habari yako Steven?
Poa.
Unaendeleaje?
Unajua ufahamu haijamrudi kabisa.
Mbona hajarudi ufahamu? Jaribu nione kama anaweza kumbuka kitu. So, tuongee na wewe. Wewe ni rafiki yake. So nataka hivi. Tunataka kutoka hapa na make sure umempatia maji, umempatia chakula. Naelewa utakuwa busy, but make sure umempatia chakula, umempatia na maji, naenda oge. Unaona?
Yenyewe sawa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote, na uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu.
Hata mimi nimeshukuru basi kweli yenyewe.
Anashukuru kwa kila jambo. Na Mungu aendelee kuwapatia nguvu.
Yeah.
Unaona? Na wewe endelea kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Yenyewe nimeona miujiza ile Mungu ametenda, yenyewe ni miujiza kweli. Ya hapo lazima tuweke tu imani kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu kweli.
Mwenyezi Mungu. Unaweza amini kuwa amini tu Mungu na amefufuka.
Na kweli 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 kweli.
Amini tu Mwenyezi Mungu na mambo yote itakuwa tu sawa.
Kweli.
Yeah. Unaweza ambia tu nini watu ambao wanaona?
Mi naona ukweli watu wasione tu kama ni mchezo, juu hii ni kitu inatendeka.
Natendeka.
Unajua watu wengi ni wale wanapuuza, wakiona na macho ndio wanaamini.
Wanaamini.
Na watu waweke Mungu mbele, waweke Mungu mbele.
Waweke Mungu mbele.
Hiyo tu ndio ningeshukuru Pastor, hakuna ingine tena.
Yeah. Maisha yake anasema ametoka mbali.
Umetoka mbali yenyewe. Sasa tumeshukuru tu ile imetendeka.
So wewe make sure ako sawa, Make sure ako sawa, kwa sababu Mungu ndiye amemfufua.
Yenyewe.
Hakuna mtu mwingine, sijatumia uchawi yoyote, sijatumia kitu yoyote.
Yenyewe ni imani, imani na hiyo upendo Mungu amekuleta hiyo, tumeshukuru.
Ni imani na Mungu ndiye ametumia nguvu. Yeah.
Eh.
So cameraman, nisaidie Bible yangu. So guys, mmeona what God is capable of doing. Cameraman, tunaenda. So ngoja sisi tuende safari yetu. Nashukuru Mungu.
Tumeshukuru, tunashukuru kabisa.
Aha. Na rafiki yako mmoja kwa maombi.
Yenyewe.
Mmoja kwa maombi. So sasa sisi tuende. Cameraman, tunaweza enda. Cameraman, tunaweza enda.
We pastor, usiende.
Yeah. Aha.
Hata mimi nilikuwa nimesumbuka sana, nilikuwa naona hata mimi nataka maombi.
Maombi.
Asethagra gi wach gini mabe koro adwaro nyaka ayude lamo matin.
Oh.
An aneno lamo kaka ma nya timre, ayie ni Nyasaye kara bade tiyo.
Oh. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Hayo yote yataisha, hayo yote yataisha. Na katika kitabu cha Joel 1 to 10 inasema, the field are ruined, even the ground is crying, because the grain is destroyed. The new wine is dried up, and the oil and the olive oil is gone. Be sad, farmer, cry loudly for the grapes, for the water, and for the barley, because the harvest in the field is ruined. Unaona venye Mungu anasema. Na nimefungua kitabu tu hivyo. Mungu anasema kwamba the field is ruined. The field ni wewe sasa. You are very ruined. Na muombe Mwenyezi Mungu ili akuweke uwe mtu mzuri na ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Create some time ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu
Usifanye kazi from Monday to Monday. Create some time. Unapata?
utenge siku.
Yeah.
Nimeshukuru hiyo pastor.
Saa kabla sijaenda tuweze kuomba ili niwaache kwa amani.
Wenyewe.
Na make sure, najua bado hajarudi kwa ufahamu. Make sure umempatia chakula, umempatia maji.
Kweli.
Na I'll be coming back ni confirm vile anaendelea.
Venye naendelea.
Tuweze kuomba.
Karibu pastor.
Nimeshukuru, nimeshukuru. So tuweze kuomba.
Sawa.
Mighty everlasting Father, we come before you this afternoon. We do appreciate for everything we are doing in our life, my God. Thank you, Father, for everything. Thank you, Lord, for everything, because we know you are much stronger than any creature in this world, my God. Everybody should always worship your name, my Father, because we trust in you, we believe in you, my God. You will always bless us, my Father, always make us pure, my Father. God, today you raised a dead person, my Father.
Kweli.
And I do appreciate for that. It's a miracle, my Father. It's a miracle, my Father. It's a miracle, my Father. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Father, for everything. We do appreciate for the gift of life, my Father. As I'm leaving this place, my Father, grant them energy, my Father. Grant them energy, my Father. Because we do believe in you, we trust in you, my God.
Kweli kweli.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Asante. Nashukuru. Kama mama tunaweza enda.
Tumeshukuru.
Sasa nashukuru, mbaki na Bwana na Yesu awe na nyinyi.
Tumeshukuru, hata tutamshughulikia kanisa pia.
Yeah. Make sure mmeenda pia kanisa na Mungu atawajalia.
Wenyewe tumeshukuru pastor.
Yeah, cameraman tuende.
Tumeshukuru baba.
Tuende cameraman.